Wakulima wa mwani kisiwani Pemba wametakiwa kuchangamkia fursa zinazotolewa na serikali kuelekea dhamira ya uchumi wa buluu ili waweze kunufaika. Mwenyekiti wa kamati ya uchumi ya Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Sabiha Filifili Thani aliyasema hayo wakati akizungumza na wakulima wa mwani wa ushirika wa Wema Hauozi huko Makangale, wilaya ya Micheweni.
Tokeze tu kwa wingi tufanye kazi kina mama na kina baba, tugomboke kiuchumi. Uchumi wa buluu unaozungumzwa ndio huu. Mtumie fursa, wakati umefika sasa hivi wa kujigomboa. Jinsi mlivyoanza na hatua mliofikia. Wema hauozi, na kweli wema hauozi. Na nimefarijika sana kuona zaidi kina mama wako mbele na kina baba wako.
Awali akitoa maelezo kwa kamati ya uchumi, Waziri wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Mheshimiwa Abdalla Hussein Kombo amesema serikali imepanga kuwasaidia wakulima wa mwani ili waweze kuongeza uzalishaji kwa kulima katika kina kirefu cha maji.
Serikali imejitayarisha sasa hivi katika mpango maalum wa kusaidia wanamwani. 272 mkoa wa Kaskazini zitaletwa 270. Kwa hivyo ugawao namna gani zitagawiwa eneo gani, nafikiri mtawasiliana na masheha pamoja na mkuu wa wilaya, lakini zitaletwa hapa inshallah, na boti zenyewe zitakuwa mita 5 pamoja na mashine yake.
Fatuma Hamadi Makame ni mwenyekiti wa ushirika wa Wema Hauozi amesema baada ya kupatiwa boti ya kufikia kina kirefu cha maji tayari wameanza kunufaika na zao hilo.
Kule kwenye maji marefu, kwa sababu tulipewa ile boti, ikawa tuna uwezo ule wa kufika kule kunakotakiwa. Kwa kweli tulifaidika na ule mwani ulikubali vizuri tu, kwa sababu mwani kweli mwani wa kina kirefu cha maji ni nzuri, kwa sababu nadhani serikali wanachokisema huwa sijui washakifanyia utafiti. Kwa kweli walipaona hapo, kwa sababu tokea tulipokwenda sasa wenyewe tunaita mwani wa uchumi wa buluu.